Lakini hali yetu ya uchumi, mke wangu, wewe unaijua. Sisi uchumi wetu ni mdogo. Kwa hiyo hatupaswi kupanga mambo kwa kukurupuka. Inatakiwa tuende tu mdogo mdogo.
He, mwanangu, ndo mpaka Sefu anakuoshea mpaka viatu na Hairi anakufulia nguo. Tangu lini mambo haya mwanangu? Hemu niambie ukweli, kuna kitu kimejificha.
Utaki amani. Kwa hiyo hapo ulipo sasa mwili unakuwasha ili uende sasa uanze kupigana pigana. Shida yako ndio hiyo. Yaani akili imeganda kwenye ugomvi.
Huyo Sefu ameamua mwenyewe kunisaidia. Tena kanifata kabisa, mimi wala sijamuomba.
Oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija,
Kwa sasa kuwa na hofu na Mustafa sina. Nina hofu sasa hivi, naona nafuatiliwa muda wowote, nafuatiliwa. Sasa ninachotaka kufanya, nataka niforce pale niame. Nilikuwa nataka ukwambie kitu kimoja. Naomba jina lako la mchezo. Umenielewa? Ili jina lako linalofuata utapokea wewe.
Mimi kukupatia wewe pesa yangu ya mchezo haina shida, kwa sababu pia jina lako haliko mbali. Ila nachokitaka usiweke maneno aliyokuambia Mustafa kwenye moyo, kwa sababu ukute yeye ndo anatufanyia huo huo mchezo. Wewe Mustafa, kwani kuna nini?
Kuna mtu yote amekuja kuniulizia hapa?
Nani amekuja kukuulizia? Hakuna mtu bwana.
Hamna. Jamani, mimi wataniua.
Kina nani watakuua wewe?
Si wale ambao wameniteka. Anita mama. Salome. Basi nigeni hata pesa kidogo mimi niweze kuondoka hapa jamani.
Sikiliza. Nishakuelewa. Siku ya leo utalala hapa kwangu. Kesho mimi nitaangalia utaratibu wa kukupatia pesa ili kusudi uweze kuondoka.
Sasa mimi hapa nalalaje?
Nimesema hivi, nisikilize. Nimekwambia hivi, kesho nitakupatia hiyo pesa uweze kuondoka. Au nafikiri mwenyewe niko sawa eh?
Salome.
mama kijacho, mama kijacho, mama kija. Inanuma sana roho yangu nikiona mukikumbatiana, wakati huyu ni wa kwangu na kilicho ndani ni cha kwangu. Nanyoosha mikono juu kama ndo mimba mfumo huu, ninachopata maumivu tu, maumivu tu. Eti kwamba leo ninanuka uvundo, jasho langu kwako shida. Nikisema neno harufu yangu kwako inaleta mzozo, makijacho. Oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija. Oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija.
Sasa hizi.
Salama.
Anita? Anita? Hey. Maana hebu toka nje.
Nimevurugwa, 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 nimevurugwa. Sijielewi.
Yaani umevurugwa na nini tena jamani Salome?
Rachel amekuja asubuhi, anafika pale, mimi nikija ananiletea pesa. Anakuja kuniambia, oh, Mama Abduli sio alijifungua kwa operation, kwa hiyo pesa nini za operation zimekuwa kubwa, kwa hiyo ikabidi ile pesa yangu mimi ya mchezo ameenda kumpatia Mama Abduli kusudi Mama Abduli ile pesa aende akaunganishe sio akaongezee kwa kwenye operation zake. Unajua amenivuruga? Sielewi.
Mungu wangu, Mungu wangu, kweli Salome. Hivi unajua kama tunadaiwa na Mustafa? Hebu niambie tunapata wapi pesa? Anataka pesa zake Mustafa. Mimi nafanyaje? Hebu niambie mimi nafanyaje mwenzio? Miguu inaishiwa nguvu na hisi joto. Yaani sielewi unazungumzia kitu gani jamani mimi. Wewe.
Nakwambia Mustafa ni haelewi, hasikii, haambiliki. Anachokitaka yeye ni hela yake. Na huyu kashanivuruga. Kitu ambacho nimechomwambia mimi Rachel, nachokihitaji ni pesa yangu ya mchezo. Otherwise huna pesa, tafadhali nakuja kwako nabeba kila kitu humo ndani. Naondoka nacho.
Yaani sijui nifanyaje mimi. Sijui nafanyaje.
Sikiliza Anita. Anita, nenda kapumzike. Hili jambo nitalimalizana na wewe mwenyewe. Nenda kapumzike. Niko busy.
Tulia kwanza nivute afu kwa mambo sawa.
Utafanya nini? Acha hivyo vitu bwana.
Ah, sasa ngo.
Huku mazingira hayaruhusu. Sasa unaona mazingira yenyewe ndugu yangu, nini sasa hivi?
Sasa hii si fegi tu mwanangu.
Achana na hivyo vitu.
Ah, hamna noma.
Niambie, umefikia wapi?
Ah, bwana sisi tulipofikia pazuri yani boss. Yaani pazuri kweli kweli kwa sababu ile mambo sisi tumemsakanya mtaa kwa mtaa. Umeelewa eh? Do to do yani ile ting ting ting. Yule mamba kuna sehemu tumemkuta. Kwa tunachosubiri hapa ni kijua kidogo kipungue yani ile kizama moja moja ile pale tunaenda kunyakunya. Yaani ile nyak tunakuja kumleta hapa.
Kwa sasa sitaki mfanye makosa kama ya mara ya mwanzo. Naombeni, na namhitaji huyo mtu haraka iwezekanavyo.
Unajua nini faza, mara kwanza ni pale mwamba mchizi alidevela akasinzia. Akasinzia kaliako, alikuja kushtuka mamba hayupo. Kasepa, umeelewa? Lakini sio kesi, mimi nikaona ile baridi, sisi tushajua yuko sehemu gani, tunaenda tunamnyaka, tunakuja kumleta kwako fresh. Kila kitu kinakuwa kimekaa sawa.
Sikilize, hakikisheni hilo jambo halitokei tena, na msithubutu kuleta upuuzi kama huo ikaja ikatugharimu tena tukaanza kuhangaika. Unanielewa bwana?
Hilo limeisha, hilo limeisha faza boss kubwa, yaani hilo limeisha.
Mkataba.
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 Mkataba. Basi huyo hapo umecheza ile Kinyamwezi. Unajua Kinyamwezi? Kwa hiyo hii hapa kwanza. Nilikuwa nataka kuisahau hii. Unajua hii?
Poa.
Haina noma. Sasa fresh.
Kama hivyo basi, kila kitu kiwe katika mstari.
Haina noma fresh.
Sefu, leo nilifanikiwa kuichukua simu ya Linda, lakini nimeshindwa kabisa kuifuta ile video.
Kwa nini sasa hujaifuta? Na unajua tunachohangaikia kila siku. Yaani hiyo ndio ilikuwa nafasi yetu nzuri kabisa.
Shida iliyokuwepo, ile simu ina loki. Nimejaribu kuitoa lakini wapi. Sijui tutafanyaje kuifuta ile video. Maana mwenzio mimi nimeshachoka kabisa na mateso ya humu ndani. Maana huku tunakoelekea atasema tumuogeshe na tumbebe kabisa mgongoni.
Na ashindwi kabisa yule mwanamke. Ashindwi. Kama aliweza kuniambia mimi nimfulie viatu, atashindwaje kuniambia mimi nimbebe mgongoni?
Kilichobaki kwa sasa hivi ni kujua tu loki ya simu yake. Tukishafanya hivyo tu tumefanikiwa.
Yaani siku nikifanikiwa kuifuta ile video kwenye simu yake, nitakuwa nimempiga na kitu kizito na hatoamini.
Basi sawa Sefu, mimi nakutegemea juu ya hilo.
Niachie mimi, nitamuonesha.
Hivi ya maisha gani ambayo mimi naishi? Mbona nimekuwa kama digidigi? Kila kukicha ni makimbizano tu. Nakimbia tu huku na kule. Alafu isitoshe, mliniahidi pesa yangu kwamba mtanipatia keshi. Vipi kuhusu pesa yangu?
Mustafa, pesa yako sisi tutakupa. Na sababu mpaka saizi sisi hatujakupatia hiyo pesa ni kwamba kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Lakini mimi naamini ndani ya siku mbili hizi pesa itaingia na nitakupatia pesa yako. Mambo yote yatakaa sawa.
Unajua wazi kwamba haya hayakuwa makubaliano yetu. Tulikubaliana kwamba pesa yangu ipo keshi. Sasa unaponiambia kwamba mambo hayajakaa sawa, au unapenda mimi katika hali hivi? Mimi kweli wa kuvaa kama mwanamke mimi?
Naelewa. Sawa. Naelewa kila kitu. Na naelewa kabisa ni wakati gani ambao unapitia. Lakini nimekwambia hivi, ndani ya siku mbili hizi usiwaze. Mambo yote yatakaa sawa. Hebu nisikilize mimi.
Sawa. Sasa nikuombe kitu. Itabidi uende nyumbani ukanichukulia walau hata nguo mbili tatu. Na safari ya kuondoka nitaianzia hapa hapa.
Basi sawa, hamna shida kwenye hilo. Mimi ikifika jioni nitaenda kwako, nitaenda kuchukulia hizo nguo nikuletee. Kwenye hilo hamna shida.
Sawa.
Ah, ila
Unacheka.
mimi sicheki soko ubaya. Kuna vitu vingine. Mbona sija nikakukasirisha bwana?
Kwa unaona mimi nimependeza.
Bwana, kuna matunda nimeweka pale mezani, hebu nenda ukale. Nashindwa kufanya kazi kwa ajili yako.
Haya, Shostito, kwa heri.
Samahani mwanangu, kwa tukio lilotokea kipindi cha nyuma cha mwanangu kukushutumu kama unatembea na mke wake. Kiukweli naomba utusamehe sana.
Mimi nilishawasamehe toka muda tu. Wewe kuwa na amani.
Asante sana, nashukuru. Na samahani, naweza kukuuliza swali?
Swali gani?
Hivi hapa mtaani kwako kuna mama mmoja hivi anaitwa Mama Neema, sijui unamjua?
Mama Neema ndiyo yupo. Yeye ni mke wangu mimi.
Unachokiweza wewe na mimi ndo nawaza hicho hicho. Yaani unachokiwaza wewe na mimi nawaza hicho hicho tu. Hapo kuna kitu nyuma. Si bure. Yule mimi ananisaliti tu.
Irene, hivi ukoje wewe jamani? Dada, samahani kwa kupiga makelele na mwanao. Nisamehe sana dadangu kipenzi.
Ah, sasa hilo ndo la kukosesha amani mpaka ushindwe kula, ushindwe kulala. Kweli? Mimi nilikuuliza tu kwa sababu huyo mama ninamsikia sikia lakini kwa simjui.
Rachel ameleta pesa. Yaani ni Mustafa ameng'ang'ania hela yote, huwezi amini. Nimemwambia basi achukue nusu nyingine niachie, nitampatia, nitamalizia hela yake. Lakini kagoma katu katu, huwezi ukaamini.
Kilicho kwako cha thamani kwangu, sitokushusha thamani, nishajifunga moyoni. Tulivyotenda tena teno, mimba yako ni upendo, nuru yetu ndo mwendo pendo. Sikujua kama kupata kwa mimba kwako iwe sababu ya shida kwangu. Malalio unitaki na mapungufu, eti jirani ndo mkamilifu. Eti kwamba leo ninanuka uvundo, jasho langu kwako shida.